Kufunguliwa macho ya kiroho. Tayari? Somo letu ni kongamano letu ni kongamano la siku tatu, tunalianza leo, kesho tutakuwa hapa saa 8 kamili, Jumapili tutahitimisha kwa nguvu na tutaona nini ambacho kinaendelea. Lengo la kukusanyika hapa ni wewe uweze kufunguliwa macho ya kiroho ili adui asikutese tena. So somo letu kuu au mada yetu ya siku tatu, kufunguliwa macho ya kiroho. Nianze kwa kusema hivi, life is spiritual. Maisha ni kitu cha kiroho. Maisha ni kitu cha kiroho. Kila unachokutana nacho kwenye maisha huanzia rohoni. Kila unachokutana nacho kwenye maisha huanzia rohoni. Hakuna bahati mbaya kwenye maisha, kwa sababu kila kitu huwa kinakuwa programmed kwenye ulimwengu wa roho. Huwa hakuna bahati mbaya kwenye maisha, kwa sababu kila kitu huwa kinakuwa programmed, kila kitu huwa kinaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu huandaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Unayoyaona mwilini ni matokeo ya maamuzi ya ulimwengu wa roho. Chochote unachokutana nacho mwilini, chochote unachokiona mwilini ni madhihirisho au ni matokeo ya kile ambacho ulimwengu wa roho umeamua. Ulimwengu wa roho ndio baba mzazi wa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio baba mzazi wa ulimwengu wa mwili. Hii ni kwa sababu ulimwengu wa roho ndio uliozaa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio uliozaa ulimwengu wa mwili. So ulimwengu wa mwili hauna lake. Ulimwengu wa mwili huwa unafata na kutii kilichoamuliwa na Baba ulimwengu wa roho. So chochote tunachokiona kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo, ni maamuzi ya kile ambacho kimeamuliwa na kimetendeka kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndiye baba mzazi wa ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili huwa ni victim wa maamuzi ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili huwa ni mfuasi wa kile ambacho kimeamuliwa na ulimwengu wa roho. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa kuwa ulimwengu wa roho ndio ulimwengu unaotawala, kwa kuwa ulimwengu wa roho ndio unao control ulimwengu wa mwili, kwa kuwa ulimwengu wa roho ndio unaoamua ulimwengu wa mwili uweje, ni vizuri tukaona rohoni. Kwa tafsiri hiyo sasa, macho ya kiroho ni ya muhimu kuliko macho ya kimwili. Unanielewa mtu wa Mungu? Macho ya kiroho ni ya muhimu kuliko macho ya kiroho ni ya muhimu kuliko macho ya kimwili, kwa sababu unayoyaona mwilini yamezaliwa na ulimwengu mama, ulimwengu wa roho. Unanielewa? Kwa tafsiri hiyo tunaweza tukasema chochote kinachotokea kwako kwenye ulimwengu wa mwili ni nakala au ni kopi ya kitu original kilichoanzia kwenye ulimwengu wa roho. Umenielewa? Chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa mwili, chochote unachokiona kwa macho haya ya damu na nyama ni nakala, ni kopi ya kitu original kilichopo kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanapokuajiri nyaraka nyeti sana zile sensitive, huwa wanakuambia leta original. Kwa hiyo original ina matter kwa sababu original ndio inazaa copy. Kwa hiyo usibabaike na copy, usihangaike na nakala, yaani ulimwengu wa mwili. Dili na ulimwengu wa roho ambao ndio ulimwengu mama unaozalisha kila ambacho tunakiona kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kutatua tatizo ni kwenda kwenye ulimwengu wa mama. Tatizo litaendelea kuwepo ni hadi umeenda kwenye ulimwengu mama, yaani ulimwengu wa roho. Unanielewa mtu wa Yesu? Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa iko namna hii. Ulimwengu wa roho uko busy saa 24. Ulimwengu wa roho ni kama karakana. Saa 24 uko busy, una produce, unazalisha nini kitokee, unatengeneza matokeo. So matokeo tunayoona kwenye ulimwengu wa mwili ni kile kilichotengenezwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nimetangulia kusema ulimwengu wa mwili hauna chochote. Ulimwengu wa mwili hauna lake. Ulimwengu wa mwili ni victim. Ulimwengu wa mwili ni mfuasi. Ulimwengu wa mwili ni anayetii kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho. So ukidhibiti ulimwengu wa roho, umedhibiti ulimwengu wa mwili. Nisikilize vizuri. Huwa tunapoteza kwanza rohoni, ndipo tunapoteza mwilini. Huwa tunamiliki kwanza rohoni, ndipo tunamiliki mwilini. So kumiliki huanzia rohoni.
Kupoteza huanzia rohoni, kuanguka huanzia rohoni, kujenga huanzia rohoni, kupoteza huanzia rohoni, kupata huanzia rohoni, kushindwa huanzia rohoni, kupigwa huanzia rohoni, kushindwa huanzia rohoni, kupiga wewe huanzia rohoni. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao tunapaswa kudili nao, kwa sababu ukishinda rohoni umeshinda mwilini. Ukiona rohoni umeona yote yatakayotokea kesho na baadaye. Unanielewa vizuri? Sasa ili ujue kwamba ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana, Isaya 42:22, Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu walionaswa. Biblia inasema lakini watu hawa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili wanaonekana. Kwa hiyo huyu ni mtu aliyesimama mbele ya watu kama nilivyosimama mbele yenu na kusema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Hapa kuna lugha ya kiroho na lugha ya kimwili, kwa sababu kwenye lugha ya kimwili, kwenye mwili wanaonekana, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameporwa, wametekwa. Kwa tafsiri hiyo, aliyoko kushoto kwako si ajabu ni mfanyabiashara, lakini kwenye ulimwengu wa roho alishanyang'anywa biashara. Aliyoko kushoto kwako yawezekana ni mtu mwenye ofisi, lakini kwenye ulimwengu wa roho ameshamtoa ofisini, wanasubiri madhihirisho. Sasa yeyote ambaye yuko kati yetu na kwenye ulimwengu wa roho ameshafukuzwa kazi, na kwenye ulimwengu wa roho ameshaandaliwa kupoteza, tutageuza vita langoni na matarajio yao yatakuwa aborted. Matarajio yao yatakuwa aborted. Kuna mtu unamwona anatembea kwenye ulimwengu wa mwili, unatembea naye, anapanda toyo, anapanda gari, lakini kwenye ulimwengu mama walishamzika. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote aliyoko katikati yetu, iwe amezikwa, iwe ameshauawa, iwe ameshatolewa kazini, ninageuza hivyo vita kwenye ulimwengu wa roho. Huyo mtu arudi, hiyo safari isitimie, safari ya mauti isitimie, safari ya kufilisika isitimie, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Twende kwenye Mithali 20:12. Mithali 20:12, andiko la msingi sana kwenye somo letu, na mimi tutaliwekea star. Mithali 20:12, kitabu cha Mithali sura ile ya 20 na mstari wa 12. Mithali 20:12, naomba nikusomee. Sikio lisikialo, koma, na jicho lionalo, koma, Bwana ndiye aliyefanya yote mawili. Naomba nisome tena. Anasema hivi, sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyefanya yote mawili. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye huyafanya hayo. Kwa tafsiri hiyo, inataka Mungu wewe kuona rohoni. That is my point. Umeshaandika hilo andiko? Nataka ukamate hii point kwamba inataka Mungu wewe kuona rohoni, kwa sababu anasema jicho lionalo Bwana ndiye anayelitengeneza. Nina taarifa njema, Bwana atatengeneza jicho la mtu mmoja leo, na ataona, na ataona rohoni, na ataona rohoni. Pointi nyingine ambayo nataka tuinyofoe kwenye hiyo Mithali 20:12, kwa sababu Mithali 20:12 nitasoma tena. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyelifanya, Bwana ndiye aliyeyafanya yote mawili. Pointi yangu ya pili ni hii, macho ya kiroho hutokana na Mungu. So Mungu hayuko kinyume na kuona rohoni, kwa sababu kwenye Mithali hiyo 20 anasema sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye afanyayo hayo. So professionally Mungu amebobea kwenye kuyafanya macho ya watu kuona rohoni. Mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, kaka mmoja, dada mmoja, mtoto mmoja, leo jicho lake Bwana atalifanya na litaona rohoni katika jina la Yesu. So point yangu nyingine, Mungu hayuko kinyume na kuona rohoni, kwa sababu yeye ndiye muasisi wa macho ya kiroho. Point yangu nyingine ni hii, Bwana ndiye hufanya macho yako kuona rohoni. Haleluya. Na huyu mfanya macho kuona rohoni, bahati nzuri sana yuko hapa na yuko tayari kabisa kuyafanya macho yako kuona nini kinachoendelea kwenye biashara, kuona nini kinachoendelea kwenye familia, kuona nini kinachoendelea kwenye maisha yako, na utaona katika jina la Yesu. Kutokana na hilo andiko sasa, ninaweza nikakueleza hivi kwamba macho ya kiroho ni moja ya baraka tulionayo kwa Bwana. Macho ya kiroho ni moja ya baraka tulionayo kutoka kwa mzee wa siku. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri?
Leo Bwana atakupatia hiyo baraka katika jina la Yesu. Sasa adui alipogundua kwamba ukiona rohoni utamshinda, alianza mambo yafuatayo. Msaidie yule kule juu kabisa. Sasa wahudumu mtawahudumia hao huko huko, msiwalete huko. Sasa nisikilize vizuri. Macho ya kiroho ni silaha. Nataka uelewe hilo. Hakuna kitu kinachomdhoofisha adui kama macho. My friend, muonaji hawezi akastruggle kama kipofu wa kiroho. Narudia kusema, macho ya kiroho ni silaha. Na kama unataka kuniamini, tutumie mfano huu. Mama ambaye ana mtoto ambaye anapenda kuiba sukari, alafu mtoto akafanya mkakati wa kuchukua chombo cha sukari, anaanza kuilamba sukari, alafu akageuka kushoto, akakutana ana kwa ana na macho ya mama. Bila mama kuongea, ataiacha pale. Hii ni kwa sababu macho hudhoofisha na macho ni silaha. Sasa adui alipogundua kwamba macho ya kiroho yatamzuru, akaanza mikakati ya kuua macho ya kiroho. Akaanzisha mikakati ya kuziba macho ya kiroho. Sasa nataka tuingie kwenye kipengele kifupi sana. Njia gani au ni kwa jinsi gani adui anaua macho ya watu ya kiroho? Ni kwa jinsi gani? Ni kwa namna gani? Ni njia gani? Ni jinsi gani adui anaua macho ya kiroho? A, dawa za giza. Dawa. Adui hutumia dawa kuua macho. Kama tulivyo na dawa ya kuua hiki, kuua mdudu yule, kuua mtu usiendelee, kuangamiza, kuteketeza ukoka, adui pia ana dawa zake. Na hizi dawa mara nyingi anaziingiza kwa njia zifuatazo. Kuna chakula unaweza ukapewa mahali wewe muonaji, alafu kikawekewa dawa. So utakapokula kile chakula, chakula kikafanyika usafiri wa kusafirisha dawa ya kuua macho ya kiroho au sumu ya kiroho. Ndio maana kwenye Danieli sura ile ya kwanza, Danieli sura ile ya kwanza na mstari wa 8, Danieli sura ile ya kwanza na mstari wa 8, Danieli alikataa kula kile chakula kwa sababu kuna baadhi ya vyakula tunapewa kwa lengo la kutudhoofisha na kutuangamiza kiroho. Narudia hiyo point. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo huwa tunapewa na watu tunaoamini, lakini nyuma ya kile chakula kuna uvuvio wa kukudhoofisha kiroho. Ndio maana kuna watu waliowahi kuwa waonaji, kuna watu waliowahi kuwa kumsikia Mungu, ghafla ikapotea. Nimetangulia kukwambia macho ya kiroho ni moja baraka tulionayo kwa Mungu, na mapenzi ya Mungu ni sisi tuone rohoni. Na adui alipogundua hilo, akaanzisha silaha ya kudhoofisha na kuua macho ya kiroho. Na tunaanza kuchambua, namba 1 ni dawa, na hizi dawa zinaingizwa kwetu kwa njia ya chakula. Sasa ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote kati yetu ambaye aliwahi kupewa chakula akala kile chakula, toka hapo akadhoofika kiroho, vitu vya kiroho vikauawa, hizo dawa zilizoingizwa ndani yako kwa njia ya chakula zianze sasa kupotea, zianze kutoka sasa kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, kwenye hilo tumbo. Hiyo dawa, hiyo sumu iliyoingizwa ndani yako, hiyo dawa iliyozamishwa ndani yako kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, toka, waachie watu wa Mungu sasa. Hicho ni chakula, lakini pia kinywaji kinatumika vizuri sana kuua macho ya kiroho. Dawa nyingine au njia nyingine ambayo dawa inatumika kuingizwa kwa watu ni perfume. Hujawahi kusikia mtu anakuambia mimi nasikia harufu alafu wewe huisikii? Hujawahi kusikia mtu anakuambia kila usiku chumbani kwake anasikia harufu ya marashi? Hizi ni perfume za kipepo ambazo zina inspire, zinavuvia watu sumu ya kuangamiza macho na vitu vya kiroho. Sasa yeyote aliyoko kati yetu ambaye kwa njia ya perfume, kwa njia ya upepo, kwa njia ya hewa, sumu iliyoua macho iliwahi kuingia ndani yako, ianze kusambaratika na kukuachia katika jina la Yesu. Haleluya. Then njia ya pili ambayo adui hutumia, kaniki au leso. Kaniki au leso. Biblia inaongea vizuri sana kwenye Yeremia kwa habari ya kaniki na kwa habari ya leso. Kuna watu kwenye ulimwengu wa mwili tunaona wamevaa miwani au macho yao yako kawaida sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamefungwa kaniki, wamefungwa kitambaa, wamefungwa leso. Nataka kwa dakika chache zilizobaki, kila kaniki iliyokufunga, kila kitambaa kilichokufunga, kila dawa iliyowahi kupenyezwa ndani yako kwa njia ya chakula, kwa njia ya kinywaji, kwa njia ya maji, kwa njia ya chakula, kwa njia ya zawadi yoyote, leo macho yaachiwe na ukaone rohoni katika jina la Yesu.